Cha Kambare Game katika kaunti ya Kisumu inalilia haki baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 15 aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya kitaifa ya wavulana ya Kamusinga iliyoko katika kaunti ya Bungoma kufariki dunia katika mazingira tatanishi. Na kama mwanahabari wetu Wanji Sostin anavyotuarifu ni kwamba usimamizi wa shule hiyo unadai kwamba mwanafunzi huyo alijitoa uhai kwa kujirusha kwenye septic tank, suala ambalo familia imepinga na kulaumu usimamizi wa shule kwa utepetevu.
John Mark, kijana wa miaka 15, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya wavulana ya Friends School Kamusinga, anadaiwa kufariki baada ya kuanguka kwenye choo, yani septic tank. Kulingana na ripoti ya awali kutoka kwa usimamizi wa shule hiyo, inadaiwa mwanafunzi huyo alijitoa uhai kwa kujirusha kwenye shimo la taka lililo mkabala na vyoo vya shule hiyo.
We picked another boy. The boy said the same story. He said that John Mark did not commit suicide. And that is what we wanted to tell you, that John Mark slipped into the toilet, in the toilet, and he fell down in the septic tank. We rescued him as students, and that is what happened. John Mark died like that.
We are asking ourselves, how do we have two versions of story in one school? So seemingly there is something fishy that the school are hiding from us, and they're not actually exposing this so that we are able to know.
Aidha, wazazi wa marehemu wamepinga ripoti hiyo wakisema haitoi taarifa kamili kuhusu kifo cha mwanao, wakitaka uchunguzi kufanywa zaidi ili wapate haki.
The septic tank is in an open place without a cover. They tried putting some mabatis on top of it, and it was open. Then I asked, how is this? Let them give me justice for what they have done, and let them come out clearly and let the public know what is happening in Kamusinga. It is pathetic.
I am really sad, and I would love the government to give us justice for whatever has happened.
Kwa sasa maafisa wa DCI kutoka kituo cha polisi cha Kimilili wanachunguza kisa hicho, huku mkuu wa idara ya elimu kaunti ya Bungoma Pius Ng'oma akiwataka wazazi wa marehemu na shule hiyo kwa jumla kuwa tulivu uchunguzi unapoendelea.
We appeal for the calm over this period as the investigation to the causes of death is being followed by the various government organs. We are very saddened to give this report, and the parents were informed accordingly, and the postmortem will be done possibly today to confirm the cause of death.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Asante sana Wanji Sostin akiwa